Sadaqallahu al-aliyyul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo ikiwa ni siku ya Jumanne, kama kawaida yetu tukiendelea na darsa letu la hadithi baada ya kupumzika kwa sababu ya masiku tuliyokuwa nayo ya ashri Dhulhijja na kumaliza ayamu tashriq, turudi tena katika kuendelea na darsa letu la hadith tukisoma kitabu cha Bulugh al-Maram. Ahadith ambazo tuko nazo leo katika mlango wa shurutu sala, hadithi ya 173, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا جاء أحدكم المسجد فلينظر، فإن رأى في نعليه أذى أو قذرا فليمسحه وليصلي فيهما. أخرجه أبو داود وصححه ابن خزيمة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وطئ أحدكم الأذى بخفيه فطهورهما التراب. أخرجه أبو داود وصححه ابن حبان. Ahadith ambazo zimefungamana na shurutu sala. Muislamu analazimika kufahamu dini yake na analazimika kujua ahkam ya dini yake, kwa sababu ikiwa utafanya amal bila kuwa na maarifa na bila kufahamu unachokifanya, basi kuna hatari ya kutokubaliwa amali yako, kwa sababu unafanya bila kuwa na ujuzi na amal. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Na nafasi ya kujua unayo. Sasa ni jukumu la kila Muislamu anapopata fursa ya kujua dini yake awe atapatiliza na atafuatilia kwa bidii kujua dini yake. Shurutu sala, tumetangulia kusema kwamba lugha ya kisheria au lugha ya kifiqhi inahitaji mtu afahamu mustalahat au matamshi au matumizi ya lugha ya sheria. Utasikia kuna arkan, utasikia kuna shurut, utasikia kuna sunan, utasikia kuna hayat, utasikia kuna makruhat, utasikia kuna mubah. Matamshi yote haya yanahusika na sheria na ni alfadhi ya kisheria ambayo mtu anatakiwa afahamu. Tunaposema shurut, Ni kwamba kuna arkan na shurut. Shurut ni kabla hujaingia katika kilichokusudiwa kufanywa, unatakiwa uwe umekamilisha masharti gani. Kwa mfano, kabla hujaswali unatakiwa uwe na udhu. Udhu haiko ndani ya swala, udhu iko nje ya swala, na bila udhu swala haitosihi. Kwa ajili hiyo, sihhatu salati mutawaqifatun ala alwudu, kusihi kwa swala haiwezekani mpaka kuwe kuna udhu. Kwa hiyo udhu ni shartun li sihhati sala. Kadhalika istiqbalu alqibla, huwezi kuswali ikiwa hujaelekea qibla, na hii inakuja kabla hujaingia katika swala. Haya ndio yanaitwa shurut. Arkan ni ndani ya ibada. Mfano, unaposwali sasa ni lazima usimame kwa mwenye uwezo wa kusimama, qiraatul Fatiha, hizo sasa zinaitwa arkanu sala. Warukuu wasujud wa ghairiha, ziko ndani ya swala, hizo zinaitwa arkan. Shurut ni nje ya ibada. Sasa kisia kwa makisio haya, kuna shurutu saum na kuna arkan, kuna shurutu sala, kuna arkanu sala. Tayib, hadithi iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha jaa ahadukumul masjid, pindi atakapokuja mmoja wenu msikitini, falyanzur, aangalie, fa in raa fi na'alayhi adhan, atakapoona katika viatu vyake uchafu, au qadharan, au uchafu kwa maana ya najasa, falyamsahu, basi afute ile najisi au aondoshe ile adha ambayo ni maana ya najisi. Waliyusalli fihima, na aswali na viatu vyake hivyo viwili. Utaona kwamba miongoni mwa shurutu sala ni tahara. Lazima kuweko na taharatul badan wa taharatul makan wa taharatul thiyab. Lazima uhakikishe kuna tahara ya vitu vitatu. Kwanza ni taharatul jasad, mwili wako ni tahir. Wa taharatul thiyab, nguo zako ziko tahir. Wa taharatul makan, na pale utakaposwali ni tahir. Ndio utakuwa umekamilisha shurut kwa upande wa tahara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mmoja wenu atakapokuja msikitini aangalie kwanza, ikiwa ataona katika viatu vyake viwili najisi au uchafu, apukuse, yani aondoshe ile najisi. Waliyusalli fihima, kisha aswali na viatu vyake kama hivyo. Hadithi imepokewa na Abu Daud na imesahihishwa na Ibn Khuzaima. Utaona hadithi imezungumzia kufaa kuswali na viatu, na ikiwa viatu vimenajisika, umeambiwa hakikisha umeondosha najisi na umesafisha, ndio uweze kuswali na viatu vyako viwili. Tumeeleza kwamba hadithi inapozungumzia masala ya na'al au hidha au khuffain, ni viatu vilivyokubaliwa katika sheria kwamba mtu yaruhusiwa kuvivaa viatu hivyo kwa masharti ya viatu hivyo ambavyo lazima viwe ni viatu vya ngozi, unaweza kutembelea, maji hayawezi kufika kwenye miguu yako, kwa shuruti zilizotajwa ndio itakuwa inaitwa khuf au na'al. Ukawa umeruhusiwa wewe ukitembea waweza kutembea na viatu hivyo. Ikiwa si musafir, basi unaruhusiwa ku almashu ala alkhuffain masaa 24 yaumun wa laila. Kama ni musafir thalathatu ayyam, kwa shuruti ambazo tumezungumza katika masala ya Atayammum wal mashu ala al-khuffain huku nyuma. Kwa ajili hiyo, ikiwa viatu hivyo vimenajisika na umekuja msikitini ukaona viatu hivyo vina najisi, umeambiwa hakikisha viatu hivyo umevisafisha na umeingia ukaswali. Sasa itabaki masala, je, nitaingia na viatu msikitini na mavumbi na mchanga labda na nini? Mtu anaruhusiwa kuswali na viatu, lakini haimaanishi msikitini ambako kumetandikwa makapet uwe utaingia na viatu kuharibu makapet na mazulia, itakuwa hakuna tena usafi na hakutoaminika kutokuwa na najisi msikitini. Lakini msikiti wa Mtume ilikuwa hakuna kapet wala hakuna mazulia, ni mchanga tu. Kwa hiyo watu walikuwa wakiingia wakiswali wakitoka na viatu vyao, na viatu vilikuwa ni hofu ambavyo vinajulikana vina sifa maalum, viatu vya ngozi vya kuweza kukunjika hata ukikunja miguu. Tayeb, ikiwa viatu vyako vimetekeleza masharti hayo na hakuna mchanga na uchafu, siku za baridi, njoo navyo msikitini uswali, itahesabiwa ni kama zile soksi ambazo ni mzito, viatu vya ledha vinavyokunjika, si viatu vigumu vyenye masoli na nini vigumu ukaingia na mabuti msikitini, taban haitoelekea. Tayeb. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha wati'a ahadukumul adha, mmoja wenu atakapokanyaga najisi, bikhufaihi, kwa viatu vyake viwili, fatuhuruhuma aturab, basi viatu hivyo kutahirika kwake ni kwa mchanga. Yani unaweza ukasugua chini viatu vikatahirika na ukaingia ukaswali. Kwa maelezo yatakayoelezwa na ulama wa almadhahib alarbaa, ulama ahli sunna wal jamaa, ni mafahimu. Ahadithi ziko wazi, lakini maneno Mtume akizungumza huwa yana mafahimu, yanahitaji mafhum ya ulama wamefahamu namna gani. Kwa hiyo kitakachoelezwa sio kupinga hadithi, bali ni kubainisha maksudi ya hadith au makusudio ya hadithi. Mtume ashatwambia mmoja wenu akikanyaga uchafu kwa viatu vyake viwili, basi kutahirika kwa viatu hivyo ni kwa mchanga. Hadithi imepokewa na Abu Daud na ikasahihishwa na Ibn Hibban. Tayib, tumezungumza tukasema ahadithi za Mtume zina asbab na aya za Qur'ani baadhi zina asbab. Asbab kwa Qur'ani itaitwa asbabun nuzul, kwa hadithi itaitwa asbabul wurud, kwa sababu hadith haisifiwi kwa sifa ya nuzul, inasifiwa kwa sifa ya wurud. Warada fi hadithi kadha, imekuja katika hadithi kadha. Lakini aya kwa kuwa inateremka, utasema asbabun nuzul, sababu ya aya fulani kuteremka ni kadhaa. Lakini katika hadithi husemi sababu ya hadithi hii kuteremshwa ni kadhaa. La, hadithi haiteremshwi. Hadithi hutolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, husemwa na Mtume. Kwa hiyo kule kusema kwaitwa wurud, warada. Kwa hiyo sababu ya hadithi, kuna baadhi ya ahadithi zina sababu ya kusemwa, kama vile baadhi ya aya za Qur'an zina sababu za kuteremka. Mfano wa aya iliyoteremka kwa sababu, masala ya hait, yasalunaka anil mahit qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahit. Wanawake walimuuliza Mtume au masahaba walimuuliza Mtume sallam kuhusu haidh, akaambiwa Mtume sallam qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahit. Bayan. Mfano mwingine ni aya qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, ina sababu nuzul. Mmoja katika masahaba kabla aya haijateremka kukatazwa watu kuangalia wanawake, Anasema nilipokuwa natembea katika mabonde na milima ya Makka, niliwaona wanawake wakiteka maji, yani wakichota maji mahali fulani katika mabonde ya Makka. Nikamwona mwanamke yuatembea na maji kichwani, nikamtizama. Hii ni tabiatul insan. Alimuona mwanamke akamtizama. Kisha kwa kuwa bado haijateremka aya ya kukatazwa wanaume kuangalia wanawake, kuna makosa. Sasa anasema katika kumtizama na huku natembea na huku namtizama, mara nikakuta pua, yani sehemu yangu kwenye pua yatoka damu. Kumbe katika kutembea na huku kutizama kiupande upande, miba ikamchoma hapa, ikampasua pua, ikamtoa damu. Akashika hivi hivi akasema, wallahi sitoosha damu hii mpaka niende kwa Mtume nimfahamishe kwamba mimi miba umenidunga au kunichoma na kunitoa damu, na sababu nilikuwa namtizama mwanamke huku nikitembea. Hili lazima litakuwa lina jambo. Alipofika mara na aya ikateremka, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Na wanawake nao pia ikawa hukumu haikumlenga mwanamume peke yake, ikamlenga na mwanamke, ikamchanganya na mwanamke. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahum. Ikawa aya hii ina sababu ya kuteremka. Wal amthilatu fi dhalika kathira, mifano iko mingi sana. Sasa sababu ya hadithi hii ya viatu, kuvaa viatu, kuvua viatu katika swala imetoka wapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa yuwaswali, alipokuwa kiswali, mara alionekana akivua viatu. Wa huwa fi sala, akiwa katika swala alivua viatu. Fakhala alqaumu ni'alahum uswatan bihi alayhi salam, watu nao wakavua viatu vao kwa sababu ya kumwiga Mtume. Waliambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Walipoona Mtume amevua viatu kwenye swala, na wao wakavua viatu vyao kwa sababu ya kumwiga na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, na wewe ukiwa unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha balaghaka shay'un anhu faf'al, ikiwa jambo limekufikia kwamba Mtume alikuwa namna fulani, Mtume alifanya namna kadhaa, kama si katika mambo yake ya kipekee, basi jitahidi na wewe ufanye kama alivyofanya Mtume sallam, kwa sababu ya mahaba na kwa sababu ya kumfuata Mtume sallam. Tayib, ila katika mambo ambayo ni yake yeye peke yake Mtume sallam, ambazo zaitwa al-khususiyat. Usiseme naenda kuoa wake 9 kwa sababu Mtume alioa wake 9. La, hadha khas. Usiseme mimi pia naweza nikaoa bila walii, bila shahidi, bila kuozeshwa kwa sababu Mtume alikuwa akioa. La, hii ni khalisatan laka min dunil mu'minin. Wa in imra'atun mu'minatun wahabat nafsaha lin-nabiy fa arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Fa arada an-nabiyyu an yankihaha khalisatan min dunil mu'minin, khalisatan laka min dunil mu'minin. Tayib, mwanamke lau atasema kwa Mtume, ya Rasulullah, nimejitoa nafsi yangu zawadi kwako, nioe. Mtume akisema nishakuoa, intaha al-kalam, hakuna wali wala shahid. Kwa hiyo usiseme hii ni sunna ya Mtume kuoa bila wali na bila shahidi bwana. Hapana. Qur'ani ishatwambia khalisatan laka min dunil mu'minin. Tayeb. Sasa masahaba walipomwona Mtume amevua viatu katika swala, na wao wakavua viatu katika swala kwa sababu ya kumwiga Mtume sallallahu. Alipomaliza swala, Mtume aliwauliza, nyinyi kwa nini kuvua viatu? Wakamwambia, ya Rasulullah, Raainaka khala'ta na alaika, na sisi tukavua. Tulikuona umevua viatu vyako na sisi tukavua. Akawambia, mimi nimeteremkiwa na Jibril na akanipa habari kwamba viatu vangu vina najisi. Kwa kuwa nimejulishwa na nikiwa kwenye swala, ikibidi nivue viatu. Tayeb. Sasa ndio baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa habari Waislamu, akawaambia idha watia ahadukum, aliwaambia idha jaa ahadukumul masjid falyanzur fa in raa fi alayhi adan au qadharan falyamsahu waliyusalli fihima. Mtu akija msikitini kwanza ahakikishe viatu vyake viko sawa ndo aingia swala. Tayeb. Sasa si nguo, si viatu peke yake, na nguo pia, kwa sababu taharatu thiyab lazima ipatikane. Tayeb. Hadithi yatufundisha nini? Hadithi yatufundisha kwamba swala haibatiliki ikiwa umepatikana na najisi ndani ya swala ukaweza kuondosha baada ya kujua hiyo najisi kwa kufanya vitendo vichache ambavyo havijafika katika daraja ya kukuharibia swala. Lakini bisharti iwe najisi hiyo ni najisi ya kuweza kuondoka, najisi ambayo ni kavu kwa mfano, haijabaki kwenye nguo wala kwenye mwili, waweza ukaondosha tu khalas. Lakini ikiwa utatumia amal, yani vitendo vingi, kuvua mara kwenda kuosha mara nini, hiyo itahesabiwa ni a'malun kathira ambayo itakutoa katika haia ya swala, katika namna ya swala, umeingia katika amali nyingine ambayo si swala. Tayeb. Na walosema kauli hii kwamba ukiwa umepatikana na najisi ndani ya swala na ukaweza kuondosha kwa vitendo vichache, swala yako haikubatilika, lakini ikiwa vitendo ni vingi, swala imebatilika. Hii ni kaul ya Hanabila, yani madhhab ya Ahmad bin Hanbal. Tayib. Na hii ndo kauli qadim ya al-Imam Shafi'i alipokuwa Baghdad, alikuwa akisema namna hii kwa hadithi hii. Lakini katika kaul mashhur, katika kaul jadid ya Imam Shafi'i baada ya kuja Masri, kauli yake au fatwa yake ilibadilika katika masala haya. Akasema ukipatikana na najisi ndani ya swala, hata kama umeondosha, swala imebatilika, kwa sababu umepatikana najisi na swala haitakiwi ndani yake kuweko na najisi. Utaona hakuna uzito. Atakayechukua kauli ya Ahmad bin Hanbal atakuwa amechukua ruhusa, na atakayechukua kauli ya Imam Shafi'i ni kwa mafhumu, si kupinga hadithi, ni pia amechukua rai ya sawa, kwa sababu kuliko ubaki na shaka shaka kusema hii swala imekubaliwa kweli ama haikukubaliwa, mimi afadhali nijitoe kwenye shaka. Na Imamu Shafi'i mara nyingi masala ikiwa itasababisha shaka, anakwambia ashaku shaka lazima iondoshwe. Akawa anatumia kaida ya al-ihtiyat, yani kutoka shakani. Kutoka shakani, mimi nikipatikana na najisi katika swala, swala imeharibika, nitaenda kuosha najisi nirudi ni swali, khalas. Tayib. Al-Imam Ahmad, Al-Imam Malik anasema swala imebatilika utakapojua kwamba wewe umepatikana najisi ndani ya swala, ila ikiwa ni chini ya hofu, hukujua, chini ya hofu, hapo swala itakuwa haikubatilika. Lakini ukijua kwamba umepatikana najisi ndani ya swala, anasema swala imebatilika. Tayeb. Jambo lingine ambalo twajifundisha katika hadithi hii, Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha umma wake wanatakiwa wafanye nini watakapopatikana na najisi ndani ya swala. Mtu aondoshe najisi kwenye viatu aendelee na swala. Kadhalika hadithi yatuonyesha kwamba mtu aweza kuswali na viatu vyake ikiwa vimetekeleza masharti na haina najisi. Tayeb. Kadhalik hadithi inatuonyesha kwamba viatu vyako unaweza ukavitahirisha kwa kusugua na mchanga, lakini kuna tafsili ya madhahib. Ulama Al-Imamu Ahmad anasema dhahirul hadith ni kwamba mtu anaposugua viatu vyake na mchanga, hata kama najisi yenyewe ni majimaji, si najisi kavu, itakuwa viatu vimetahirika na utaswali tu. Tayeb. Al-Imamu Malik wa Shafi'i wanasema viatu havitahiriki kwa kusugua ikiwa najisi ni majimaji, kwa sababu najisi ikiwa ni majimaji itaingia kwenye viatu, ule umajimaji umenywewa na viatu. Sasa utatahirisha vipi kwa kusugua tu na najisi ni majimaji? Bali utakuwa unaeneza najisi kila mahali. Kwa hiyo wao wametofautisha baina ya najisi ikiwa ni kitu kikavu ama kitu ambacho si kikavu cha majimaji. Wanasema Imamu Shafi'i na Imamu Malik kwamba najisi, viatu havitahiriki kwa kusugua na mchanga ikiwa najisi ni majimaji. Najisi ikiwa ni majimaji kwao lazima uoshe, kwa sababu lazima uondoshe ainu najis, yani ainu najasa lazima iondoshwe. Abu Hanifa rahimahullah anasema hadithi imesema adha. Kwa hiyo adha maana yake ni najisi ambayo ni ainiya, najisi yenye kuonekana, yani kitu chenye kuonekana tena kikavu, kwa sababu kitu ambacho ni majimaji hakiwezi kukusudiwa hiyo katika hadithi wala hakitahiriki, kwa sababu kila unaposugua unaeneza zaidi. Kwa hiyo yeye pia amesema kwanza adha iliyotajwa katika hadithi ni najisi ya kuonekana kama choo kwa mfano, tena majimaji, tena kavu. Ikiwa ni majimaji haitotahirika kwa kusugua na ardhi. Kadhalika hadithi yatufundisha kwamba vitendo vichache haviharibu swala, na ulama wamekadiria vitendo vichache ni gani? Wanasema thalathu harakatin khafifat hazibatilishi swala. Haraka ikiwa ni tatu lakini ikawa hazikufuatana haitobatilisha swala, kwa sababu inaitwa harakatun khafifa. Lakini hizo tatu zikiwa ni mutatalia inaharibu swala. Vile vile ikiwa kutaharak ni kwa viungo kama vidole kwa mfano, havitoharibu swala hata kama ni mara ngapi. Lakini ikiwa ni kwenye viungo hapa ama hapa, itakuwa swala imeharibika, kwa sababu utakuwa umetaharak haraka itaonekana ni mazoezi. Lakini ikiwa umechukua mkono ukajifikisha hapa ukajikuna kwa vidole hata mara 20, hiyo haitohesabiwa ni haraka. Haraka ni mkono wako kutoka hapa kuja hapa, ukajisugua ukajikuna kwa mfano mara kadhaa, kisha ukaregesha, haitohesabiwa kitu, kwa sababu ni harakat ghairu mutatalia. Lakini ukirukaruka, ukiinama, ukaokota kitu fulani na hivi, umetoa simu mfukoni, umetoa simu umezima, umeangalia aliyepiga ni nani, ukamwandikia message, nitakupigia niko kwenye swala. Ya salam, ushatoka katika ibada, umeingia katika kuwasiliana na watu sasa, na nitakujibu, niko kwenye swala. Hapana. Tayib, kila mmoja anafahamu haraka ambayo itamtoa mtu kwenye swala ni namna gani, lakini kuna wengine hawajui. Unaona swala ni kawaida tu, mtu atatoa simu mfukoni aweke silent hapo pap, ameweka. Hayo unatakiwa uyafanye kabla hujaingia kwenye swala.
Kwa sababu swala inahitaji maandalizi. Kama vile ulivyojiandaa kwa udhu na tahara na istiqbalul qibla na kadhaa na kadhaa, basi hayo yanayokushawishi pia unatakiwa umalizane nayo mapema. Simu yako uweke off ama weka silent mapema, baada ya swala utashughulika. 5 daqaiq au 10 daqaiq lillah, usiziharibu kwa mambo ya kidunia na masimu na mambo mengine. Tayeb. Hadith iliyopokewa na Muawiya bin al-Hakam radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna hadhihi as-salatu la yasluhu fiha min kalami an-nas inma huwa at-tasbihu wat-takbiru wa qira'atu al-Qur'an, rawahu Muslim. Hadithi iliyopokewa na Muawiya bin al-Hakam, sio Muawiya bin Abi Sufyan ridwanullahi alayhi, ni Muawiya bin al-Hakam, ni mwingine. Tayeb. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna hadhihi salatu, hakika hii swala, la yasluhu fiha min kalami nnas, haitakiwi ndani yake maneno ya watu, yani haifai ndani yake maneno ya watu. Innama huwa tasbih, swala ni tasbih, kusema subhanallah. Wa takbir ni takbir, Allahu akbar. Wa qira'atu alquran, na kusoma Quran. Ndani ya swala hutakiwi maneno mengine kuyazungumza, ni tasbih pale unaposema subhana rabbiyal a'la au subhana rabbiyal azim. Takbir ni pale unaposema Allahu akbar, Allahu akbar. Qira'atul Qur'ani ni hizo unazozisoma ndani ya swala. Kwa hiyo swala ndo pale katika taarifu ya swala umeambiwa aqwalun wa af'alun makhsusa, ni maneno na vitendo maalum. Almuftataha bitakbir walmukhtatama bitaslim, hakuna maneno mengine ndani yake. Ingia katika swala uonyeshe tofauti ya wewe kuwa nje ya swala ni vipi na ukiwa ndani ya swala ni vipi. Usiingie kwenye swala kama vile vile ulivyokuwa kabla ya swala. Mawazo yako ni ya nje, ya kibiashara, ya mahesabu, ya watu, ya mengine na mengine. Ingia kwenye swala kwa moyo uliokuwa hadia, uliotulia na khushu na kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vitendo utakavyofanya si vitendo vya kiulimwengu, si vitendo vya kimchezo, ni vitendo ambavyo ni vya kiibada. Tayeb, utaona hadithi hii pia ina sababu ya kusemwa. Tayeb, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa rahim na alikuwa latif na alikuwa layyin na alikuwa rauf. Tayeb, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, alikuwa layyin kwa watu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mtume hakuwa na sifa ya ghaladatul qalb, hakuwa na ugumu wa moyo, hakuwa ni fadh. Fadh ni mtu ambaye ni mgumu wa tabia, ukimsemesha hasemesheki, ukimtabasamia hajui tabasam, ukimfanyia dhihaka ni vita, ukimsalimia ni matusi. Yani insan dhu tab'in ghalidh. Lakini mtume hakuwa namna hii, kwa sababu ukiwa ni khadimul umma wa khadimun nas huwezi kuwa na sifa hizo, hazitokusaidia katika kutumikia umma. Na mtume ametumilizwa ni rahmatan lil alamin, lazima awe na sifa ya kuweza kuwaenea wote na kila mmoja kuweza kuishi nao. Yani mtume alikuwa anaweza kuishi na insan, awe na tabia atakayokuwa nayo. Kwa ukifika kwake umefika, uwe ni mgumu wa tabia, uwe ni mjeuri, uwe sijui ni nani, mtume kwake ukifika wewe sifa zake, yani vitendo vya watu havibadilishi sifa zake. Na kiongozi anatakiwa awe hivi, yani vitendo vya watu havibadilishi sifa zako mzuri. Wakikutukana wewe ni yule yule tu, Wakikusifu wewe ni yule yule tu, wakikusema wewe ni yule yule tu, anta daiman anta. Lakini ni vigumu sana. Anta daiman kun anta, yani wewe kuwa wewe, uwe ni mtu ambaye utatahammal kullu shay, ikiwa wewe wataka kuwafanyia watu mambo. Lakini ikiwa ni mtu wa kuteta, kujibizana, kukasirika, ukikasirishwa wakasirika, ukisemwa watukana, bado hujafika kwenye kiwango cha kuingia katika warathatul anbiya. Masala khatira. Utakaposemwa msikitini ukaanza kurukaruka, jipime wewe umeingia katika listi ya warathatul anbiya ama bado. Vitendo vya watu ndio vitakutambulisha. Usiwe himar kama anavyosema alimamu Shafi'i, man istughdhiba falam yaghdab fahuwa himar. Mtu akikasirishwa na asikasirike basi ni himar. Lakini inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ukikasirishwa kwa haki uwe utokasirika, basi wewe ni himar. Kukasirika si aibu, lakini kujulikana hasira yako ama kujibu vibaya ndio vibaya. Hata Qur'ani imetuambia walkadhimina alghaidh, walkadhimina alghaidh, wenye kuficha hasira. Hasira iko pale, lakini imefichwa mpaka ukamwona mtu siye kabisa. Hakuna insana asiyeudhika wala kukasirika, lakini kadhmul ghaidh ni uifiche ile hasira, kwa sababu huwezi kutuambia sikasiriki, utakuwa si insan wewe. Hata Mtume alikuwa na sifa ya ghadhab, lakini ghadhab yake ilikuwa la yaghdhabu illa idha intuhikat hurumatullah, hakasiriki mpaka akosewe Mungu ama dini ikosewe ndio anakasirika. Lakini kwa mambo yake ya kibinafsi la, ataudhika, lakini la yudhhir, wala hakuwekei moyoni, lakini alikuwa na tahammul. Walkadhimina alghaidha walafina anin nas, hadha alinsanu akhtaa fi haqi lakini la ukhtiu fi haqi, nitamwonyesha Uislamu. Amenitukana, tayib, ninayo nafasi ya kujibiza, si ndio? Kwa sababu Qur'ani imetuambia faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada. La, lakini hii si daraja ya watu wema, hii ni daraja tu ya Mungu kukupa ruhusa, lakini si kila ruhusa basi ndio utakuwa ukifanya wapata thawabu. Hapana, kuna zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo ni ile tunayoambiwa walkadhimina alghaidh walafina anin nas, bas wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa namna hiyo. Kullun yudhhiru ma indahu, kila mmoja anadhihirisha kile alichonacho, sio? Unapokosana na mtu mkiteta, kwa mfano, si kila mmoja hutoa ile silaha alionayo. Mwingine ni hodari kwa silaha ya ulimi kwa kutukana, mwingine ni hodari kwa silaha za kurusha ngumi, mwingine ni hodari kwa silaha ya kukimbia, silaha pia. Lakini sasa wewe utadhihirisha kitu gani kwa mtu ambaye amekukosea heshima? Mathalan, yeye amedhihirisha kile alichonacho cha ukosefu wa adabu. Sasa wewe ulikuwa unatakiwa udhihirishe ulichonacho kwamba mimi niko na akhlaq tayyiba, sitokujibiza kwa ubaya ulionifanyia, bali mimi nitakuonyesha billati hiya ahsan, idfa billati hiya wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, ubaya ondosha kwa uzuri. Sasa ubaya ondoshe kwa uzuri ni matusi kwa matusi? La. Fulani amekuzulia maneno anta kadha, qul lahu ghafara Allahu lak in kana fiya ma qult falyusamihni Allah wa in lam yakun fiya falyaghfir Allahu lak. Ha, basit jiddan, hujapungukiwa na kitu. Ikiwa hilo ulionambia niko nayo, basi asanta kwa kunitanabaisha na Mungu anisamehe. Na ikiwa sina, basi wewe Mungu akusamehe, usipate dhambi kwa sababu ya kuniambia maneno sina. Khalas, madha naqasa fik, bali umedhihirisha akhlaq min akhlaq alislam.
Tayib. Huyu bwana Muawiya bin al-Hakam, habari ya hadithi hii au sababu ya hadithi hii ni kwamba Muawiya bin al-Hakam radhiyallahu anhu anasema baina ana usalli ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anasema nilipokuwa na swali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa mbele yetu sisi maamumin tuko nyuma. Idha atasa rajulun min alqaum, mara mtu mmoja akachemua katika tuloswali nao. Faqultu yarhamuka Allah, akamwambia yarhamuka Allah katika swala hiyo. Utaona mtu umesimama naye mara amechemua, watu walikuwa hawajui ni wapi katika Uislamu. Muawiya akamwambia yarhamuka Allah katika swala. Anasema watu wakanitizama mtizamo mbaya sana, wale wanaojua, wale washajua mimi nimefanya kosa, wakanitizama ndani ya swala kwa mtizamo mbaya sana. Nikaanza kujiapiza, nikasema leo umeangamia wewe Muawiya, leo mamako amekukosa leo. Yeah. Sasa huyu bwana baada ya kumwambia mtu yarhamukallah na watu walipomtizama kuliko anyamaze, ameendelea kuzungumza, leo wewe bwana, leo nimeangamia mimi, mamangu amenikosa leo. Kama mtu kusema mamangu au maneno hayo ya kushangaa ama ya kushtuka. Anasema watu wakaanza kupiga makofi, bwana nyamaza, nyamaza. Wengine wakapiga kwenye mapaja yao kumwambia mtu nyamaza. Anasema nilipoona watu wananinyamazisha nikanyamaza. Na amefahamu kwa ishara ya kujipiga kwenye mkono na ishara ya kujipiga kwenye mapaja. Aliona hapa bila shaka kuna ishara ya kunyamazishwa, nikanyamaza. Baada ya swala sasa nilikuwa nasubiri leo nitafanywa nini mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote hayo niliyoyafanya, nimezungumza kwenye swala kumwambia mtu yarhamukallah. Baada ya hapo nikazungumza mamangu amenikosa. Tayib. Huyu bwana alikuwa amezungumza katika swala, watu wakamnyamazisha, ikabidi anyamaze kwa sababu ala ilikuwa haiendelei kurekodi. Tayib. Baada ya kunyamaza akajua kwamba amenyamazishwa, ndo akanyamaza. Umefahamu sio? Umefahamu eh? Tayib, na sisi tuliponyamazishwa tumenyamaza. Huyu bwana alimwambia mtu yarhamukallah. Watu walipomtizama ilikuwa yeye asiendelee tena kuzungumza. Mara akaanza kuzungumza kama kushtuka, mamangu leo nimekosekana na mamangu, mimi nimeangamia. Kutizamwa kote huko ina maana nimefanya jambo kubwa. Watu wakamnyamazisha tena kwa kupiga makofi na kwenye mapaja yao. Anasema baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza kuswalisha. Falamma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fabi abi huwa wa ummi, anasema namkomboa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumkosa babangu na mamangu, yani namkomboa kwa babangu na mamangu. Ma raaitu mualliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu, anasema sijawahi muona mwalimu kabla yake wala baada yake ambaye anajua kufundisha kwa uzuri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia tabia ya ubedui, tabia ya kutojua. Mtu amefanya mambo ya kijinga bila kujua. Tizama, anageuka kumsifu Mtume kwa sifa ambayo anasema sijawahi kumuona kabla wala baada mwalimu anayejua kufundisha kwa uzuri kuliko huyu. Ametumia technique gani kwa lugha ya sasa? Ametumia utaalamu upi mpaka mtu ahisi kuzungumza maneno haya kwa dakika hiyo moja tu? Kisha wengine wakawa wanatukana watu, wanawatoa watu msikitini, wanawafukuza watu, wanawalaani watu, wanawakufurisha watu, wapi na wapi. Anasema ma dharabani, hakunipiga, wala kaharani, wala hakunikaripia kunitolea maneno makali. Dhabtu nafs, Mtume alikuwa na sifa ya dhabtu nafs. Fabima rahmatin min Allahi linta lahu. Khalas, hiyo sifa lazima ijitokeze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala sabbani, wala hakunitukana, Hakuna kupiga wala kunikaripia na kunitolea maneno wala kunitolea ukali wala kunitukana, pia hakunitukana. Thumma qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yaf'al shay'an min hadhihi thalatha, la darb la sab la kahr. Akasema inna hadhihi salatu la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas. Hii swala jamani haitakiwi ndani yake maneno ya watu. Angalia hata maneno pia hakumwelekeza huyu bwana. Amezungumza kwa lugha unaosema in general, alizungumza kwa jumla, kuwazungumzia watu wote, japo aliyekosea ni mmoja. Wale wengine nao walikosea kwa kujipigapiga makofi na nini, lakini kosa lao bado halijawa ni kosa la kuharibu swala. Lakini huyu yake ya kuharibu kamwe swala ya kuzungumza mara mbili. Tayib, lakini angalia mazungumzo Mtume anapozungumza, anazungumza kuwazungumzia wote. Yani hajapointiwa yeye, hajaambiwa wewe umefanya vipi, mbona umefanya hivyo. Alizungumza tena, ametumia lugha ya kuelimisha, sio lugha ya kulaumu. Na hii ni fani katika fani ya tarbia. Unaambiwa usipende sana kulaumu, hata kama kweli kuna makosa, lakini usipende kulaumu, kwa sababu kulaumu hakurekebishi. Badala yake toa taalim, lau fa'alta kadha lakana ahsan, lau fa'alta kadha lakana amthal, lau fa'alta kadha lakana ajwad wa ahsan. Yani unamthibitishia mtu kwamba ulilofanya ni zuri, lakini lau fa'alta kadha lakana ahsan, ingekuwa nzuri zaidi, pamoja na kwamba pengine hata amekosea kamwe. Huu ni uslubu wa kumpa mtu moyo, wa kumpa moyo kuendelea kufanya mambo mazuri. Lakini wewe kila siku ukija, kama ni director, kama ni manager, kama ni mudir, kama ni principal, kama ni imam, kama ni muallim, kama ni teacher, kama ni nani, kama ni mume, kama ni baba, wewe siku zote ukiingia nyumbani ni kulaumu tu. Wala tuallimu shay'an, hufundishi kitu, wewe unalaumu tu kila siku, mpaka hayo ya majongo majongo labda ambayo hayaivishwi pia yatazidi kuungua, hata hayaivi tena, kwa sababu hujatoa taalimu wewe. Wewe unalaumu tu, unalaumu tu, mpaka utazoeleka, huyu tuunguze, tuivishe, kazi yake ni kulaumu tu. Lakini lau ungetoa taalimu, ungemtoa mtu kwenye daraja ya kuharibu ukamtia kwenye daraja ya kutengeza. Kwa hiyo siku zote usipende itab, usipende kulaumu sana. Laumu kama kumshtua mtu, lakini usipende sana kulaumu. Akasema inna hadhihi salatu la yasluhu fiha shay'un min kalami nas, innama huwa tasbih. Hii swala ni tasbih, yani ni kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa takbir, na ni kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qira'atu alquran, na ni kusoma Quran. Alkalamu nas la yanbaghi an yakuna fi salat. Tayib, angalia mtu alivyotosheka na taalim na alivyofundishika kwa sababu ya maneno mazuri. Tayib, utaona hadith yatufundisha kwamba sala, ukizungumza ndani ya swala, iwe ni kwa haja au bila haja, yani kwa dharura au bila dharura, iwe ni kwa maslahi ya swala au si maslahi ya swala, ni haramu kuzungumza ndani ya swala. Hata kama ni kumwambia imamu songa mbele kidogo, si maslahi ya swala, pia ni haramu. Hata kama ni kumwambia mtu simama vizuri, miguu yako linganisha vizuri, hayo hufanywa kabla ya swala. Lakini ukishaingia ndani ya swala, basi maneno ni haramu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka kukutoa katika maneno ya kawaida ya kiulimwengu akuingize katika maneno ya alqurbu min Allah. Wewe unaacha maneno ya nje, unaingia katika maneno mengine ambayo si maneno ya watu, na haya hayapatikani ila kwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu 24 saa wanazungumza mazungumzo ya kibinadamu kawaida. Hata labda wakienda kwenye ibada yao pia mazungumzo bado ni hayo hayo ya kibinadamu.
Lakini Muislamu anapoingia katika ibada yuatoka katika masala ya kiulimwengu kabisa, hata maneno yake si ya kawaida. Kalamuhu bainahu wa baina rabbih, bainaka wa baina nnas intaha, wakati wake umemalizika ukiingia katika ibada, anta wa rabbuk. Tayib, ikiwa mtu ameona kitu katika swala kukumbusha ama kutanabaisha, tumewekewa njia ya kufanya. Mwanamume ataleta tasbih, atasema subhanallah, kwa sababu swala ni tasbih. Mwanamke atapiga kikofi juu ya mkono wake wa kushoto, tena kwa taratibu, wengine wanasema kwa vidole viwili, bora isikike sauti tu, min ghairi harakat. Kwa nini tasfiq linnisa? Na kwa nini isiwe ni kwa ndani, mkono kwa mkono kwa ndani, mkono kwa mkono kwa ndani? Kwanza sauti yake ni sauti ya kubabaisha, ya kumharibia mtu swala, na mtu hatakiwi kuharibiwa swala. Mbali na kwamba hata wale mushirikina walipokuwa wakifanya tawafu, walikuwa wakifanya tawafu wakiwa uchi, na huku wakipiga mbinja, na huku wakipiga makofi kwa ndani hivi. Sasa hii Muislamu hatakiwi afanye. Tayeb, mbona basi tunapomshangilia mtu twafanya? Si ibada ile, si ibada, iko nje ya ibada, ni ada ya watu. Na ada ikiwa ni nje ya swala, khalas, madamu inajulisha mtu kufurahika na jambo fanya, lakini ndani ya swala la. Mwanamke amewekewa kupiga juu ya mkono kama ishara tu, sio kwa ndani. Tayeb. Na maelezo haya ni kwa mujibu wa madhhabi ya Imamu Malik na Imamu Shafi'i na Abu Hanifa na jumhuru salafi wal khalaf, ndio walivyosema hivi kwamba mtu ni haramu kuzungumza ndani ya swala. Akipatikana na jambo aseme subhanallah mwanamume, mwanamke apige tasfiq. Tayeb. Hadithi yatuonyesha kwamba vitendo vichache katika swala havibatilishi swala, na ikiwa ni kwa haja basi hata karaha pia hakuna, yani si makruh. Vitendo vichache, vitendo vichache mtu atajua ameona amesahau kusimama vizuri kwenye safu akasonga mbele akasimama, au mtu amekuja kuswali nyuma yake aweza akasonga yeye nyuma ama yule akaenda mbele. Haya ni mambo machache ambayo unaruhusiwa na ni maslahi ya sala, wala si karaha. Hadithi kadhalika yatuonyesha husnul khuluq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia njema. Tabia njema haidhihiri kwa mtu ila akiwa amefanywa jambo. Mtu anafikiria mtu kuwa na tabia njema ni ikiwa hakufanywa jambo. We hukufanywa jambo, tabia yako itajulikana vipi? Kwa hiyo tabia ya mtu hujulikana akifanywa jambo, ima amekasirishwa, ametukanwa, amesukumwa, amenyimwa kitu au ametajwa kwa njia yoyote ile, ndio utajua tabia ya mtu kuwa ni halim, ni mpole, ama ni hasanul khuluq ama ni sayyiul khuluq. Utamjua anapofanywa jambo. Na watu wengi wanafeli hapo katika kufanywa jambo. Utaona mtu amekosa mizani, amekosa kujidhibiti, akajiweka katika hali ambayo akidhani yajitetea, kumbe yajidhihirisha kwamba yeye bado hajafika kiwango cha kuweza kumiliki nafsi yake. Tayeb. Na utaona Mtume alivyokuwa ni mpole kwa mtu ambaye hajui. Hasa mtu akiwa hajui, shekhe, anahitaji shafaka na anahitaji rahma, kwa sababu huyu hajui. Ulikuwa unafaa uamiliane naye kwa upole zaidi, kwa sababu ya kumfahamisha na kumfundisha. Lakini lilasaf kwamba watu wanakosea sana. Utaona mtu hata hajali, pengine aweza kumkosoa imamu, mwadhini, sijui mwenye kukimu, Kwa sauti na maneno mabaya na matusi labda. La, hadha laysa min akhlaqi alislam. Naam. Tayib. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali na Ibn Abbas. Ilipofika wakati wa swala, taban watu wakiwa ni wawili, mmoja atasimama hapa, mwingine kwa upande wa kulia nyuma yake kidogo tu. Sasa Ibn Abbas akasimama nyuma ya Mtume hivi, na wao wako wawili tu, na usawa ilikuwa wasisimame hivi, mmoja asimame hapa, yani karibu kukaribiana. Mtume akawa anampa ishara Ibn Abbas, simama, songa mbele, yani simama karibu na mimi. Ibn Abbas akabaki kusimama kule kule nyuma tu. Sasa Mtume hakumkazania, alipompa ishara huyo hakutaka hii ishara, basi nishamfahamisha na ashafahamu, sina lazima kumlazimisha. Mtume akamwacha hivyo. Baada ya swala akamuuliza, kitu gani kimekuzuia au kimekufanya nilipokuashiria kusimama karibu na mimi ukakataa kusimama na mimi? Akasema, sitaki kulingana na Mtume katika kusimama, yani sitaki niwe sawa na Mtume katika kusimama. Imani yangu ilikuwa yaniambia nisimame nyuma yako, anta imam. Angalia, Mtume hakumtukana wala aliona huyu mtu alikuwa na ijtihadi ya kuona kwamba mimi akhlaqi yangu hainiruhusu kuwa sawa na Mtume katika kusimama safu, akamwachia khalas. Almasala ilikuwa si masala ya faradhi. Kwa hiyo huyu madamu alikuwa amefuata adab, khalas. Rahim. Hadithi yatufundisha tunatakiwa tuwe na akhlaq katika taamul maa nnas kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa huwezi kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini uswa, Mtume ni uswa kwetu sisi, lazima tujifunze. Innamal akhlaqu bitakhalluq, akhlaqi ni kwa kujifanya, yani kwa kufanya, sio kwa kujifanya. Akhlaqi ni kwa kujaribu kujifundisha kufanya. Fanya hivi, fanya vile. Hizi akhlaq kila utakapofanya ndio utazoea. Tayib, tukikamilisha hadithi moja kisha tuendelee na nafasi ya maswali. An Zaid bin Arqam annahu qala inna kunna lanatakallamu fi salati ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yukallimu ahaduna sahibahu bihajatihi hatta nazalat hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Zaid bin Arqam anasema sisi tulikuwa tukizungumza ndani ya swala wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wetu alikuwa akizungumza na mwenzake katika mambo yake tu ya kawaida, yani mambo tu ya kawaida. Mbona leo umechelewa kufika msikitini? Kisha nitakupitia, kuna ile amana yako nitakupa. Yani mambo ya kawaida ndani ya swala. Yukallimu ahaduna sahibahu bihajatihi, ikiwa anahitaji kuzungumza naye azungumza naye tu, mpaka ilipoteremka aya. Anatuambia aya yenyewe ni hafidhu ala salawati, hifadhini swala zote, wasalati alwusta, na muhifadhi swala ya kati na kati, waqumu lillahi qanitin, na musimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu na utulivu. Fa umirna bisukuti wa nuhina anil kalam. Baada ya aya hii tulipoambiwa waqumu lillahi qanitin, ndio tukaamrishwa kunyamaza na tukakatazwa kuzungumza. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslim. Hadithi hii Bukhari na Muslim wameafikiana katika maana, lakini lafdhi ni ya Imamu Muslim. Unaposikia muttafaqun alayhi mara nyingi inamaanisha Bukhari na Muslim wameafikiana katika maana ya hadithi, lakini katika lafdhi ya hadithi yaweza kuwa lafdhi ni ya Bukhari au lafdhi ni ya Muslim, lakini maana ya matamshi hayo wote wawili wamekubaliana nayo. Ndio maana ya muttafaqun alayhi.
Ndio hapo ukaona wallafdhu li Muslim, lakini matamshi ya hadithi hii ni ya Imamu Muslim, lakini maana ya hadithi hii Bukhari na Muslim wamekubaliana, ndio kaitwa muttafaqun alayh. Tayib, hafidhu ala salawati, hifadhini swala zote. Ilikuwa imetosha tukiambiwa hafidhu ala salawati, khalas, swala zote. Lakini Mwenyezi Mungu ameashiria katika wasalati alwusta, na swala ya kati na kati. Sasa hii swala ya kati na kati haiko katika salawati, ni tofauti na hizo swala zilizotajwa mwanzo. Wanasema ni kutajwa dhikrul khas ba'da al-'am, dhikrul khas ba'da al-'am, na hii huwa ina daraja. Mwenyezi Mungu aliposema hafidhu ala salawati, swala zote zimeingia, lakini baada ya kutaja kwa jumla akasema wasalati alwusta, lakini swala ya kati na kati pia muhifadhi. Ina maana swala hii ina sifa maalum na ina daraja maalum na ina cheo maalum. Wasalati alwusta pia muhifadhi. Ipi hiyo salatul wusta sasa katika hizi salawati zilizotajwa? Tayeb. Waqumu lillahi qanitin, na musimame katika kuswali hali ya kunyenyekea. Qanitin, hali ya kunyenyekea. Sasa kunyenyekea ni kuzungumza mambo ya kibiashara? Kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, watu wanyenyekee katika swala ni kuulizana hali na kuulizana mambo ya biashara? La. Ndo akasema Zaid bin Arqam kwamba fa umirna bisukut, baada aya hii ndo tukaamrishwa kunyamaza katika swala, wanuhina anil kalam, na tukakatazwa mazungumzo. Maana ya salatul wusta ulama wametofautiana juu yake, na Mwenyezi Mungu kuna mambo yameyaashiria katika Qur'ani kusudi kutuamshia himma, tusiwe ni watu wa kupewa bure bure. Ametuambia hifadhini swala zote na swala ya kati na kati. Ulama wanasema swala ya kati na kati ni ipi? Ni uanzie swala ipi ndio itakuwa moja ni ya kati na kati? Swala si ni tano? Ukitoa mbili na mbili, ya tano itakuwa ni wusta. Sasa tuweke mbili ipi na mbili ipi ndio tupate ya kati na kati? Ulama wanasema kwa kuwa mchana unaanza na alfajiri, chukua alfajiri na adhuhuri, kisha maghrib na isha, alasiri imebaki kati na kati. Hii ndio itakuwa ni salatul wusta. Wengine wakasema la, ni isha au nyingine au nyingine. Wengine wakasema ni maghrib. Kivipi maghrib? Chukua usiku ni isha na alfajiri, kisha alasiri na adhuhuri ni mchana, maghrib ndio mwanzo wa usiku. Ikhtilaf kulluha ni ijtihad tu ya ulama, si nas. Lengo ni kwamba unatakiwa kuhifadhi swala zote ili ile wusta pia iwe imeingia ndani kwa ndani, kwa sababu lau ungeambiwa salatul wusta ni alasiri, watu wangekuwa ni wavivu wa kuswali swala zingine ila alasiri. Kwa ajili hiyo ukaambiwa swala zote kuna na ya wusta, lakini haijulikani. Masaa 12 ya Ijumaa tumeambiwa kuna saatul ijaba, lakini ni ipi? Saa wahid. Ukimwomba Mwenyezi Mungu saa hiyo, basi wewe kila kitu utapewa. Sasa ukitaka kupewa kweli, Mwenyezi Mungu atakukujua kwamba wewe wataka kweli kupewa, basi masaa yote ya Ijumaa shughulika na ibada, utapewa. Lailatul Qadr ni lini? Ni Ramadhan. Ramadhan ni siku ngapi? 29 ama 30. Tayib. Sasa lau ungeambiwa Lailatul Qadr ni siku kadhaa biainihi, wewe ungelala siku zote, huswali tarawehe wala faradhi wala Qur'ani usomi, unasubiri hiyo siku tu ifike. Mwenyezi Mungu hataki ibada ya bure bure na ibada ya kuotea. Fanya ibada yote ndani, nimekufichia kitu. Nafsi haijui imefichiwa qurratul aini katika ibada gani. Inshallah baada al-adhan tutakuwa tumemaliza hadithi kama hii, tutaendelea na maswali, wallahu a'lam. Naam, tutakuwa na dakika 10 mpaka 15 ya maswali.
Marhaba.
Katika swala ambayo kuna ingine kwa ajili ya takbir, kuna ingine kutoka kwenye sida kusoma dua, na itakuwaje?
Tayeb. Hadithi ilipotambia kwamba inna hadhihi salatu la yasluhu fiha min kalami nnas inma huwa at-tasbihu wat-takbiru wa qira'atu al-Qur'an. Inna hadhihi salatu la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas inma huwa at-tasbihu wat-takbiru wa qira'atu al-Qur'an. Maana ya tasbih ndani yake yaingia kilichofanana na tasbih, kila kilichofanana na tasbih ambacho ni adhkar na dua, kwa sababu dua na adhkar yaingia katika maana ya tasbih. Kwa ajili hiyo unaruhusiwa kuomba ndani ya swala unavyotaka. Unaweza ukaleta adhkar ndani ya swala bila kuharibu swala na itakuwa hakuna mashaka. Kwa hiyo kalamu nas, dua si katika kalamu nas, kadhalik adhkar si katika kalamu nas. Kwa ajili hiyo adhkar na dua yaingia katika tasbih, na mtu akawa yaruhusiwa kuomba katika swala na kuleta adhkar katika swala. Tayib. Naam. Tayib. Dua ni lazima iwe ni kwa lugha ya Kiarabu ama kwa lugha yoyote ile. Hakuna ikhtilaf kwamba ikiwa ni nje ya swala kuomba dua kwa lugha yoyote unaotaka wewe, sawa sawa, kwa sauti, kwa siri, unavyotaka wewe, nje ya swala kwa lugha yoyote. Lakini ndani ya swala haitakiwi kuweko na lugha nyingine isiyokuwa ya Kiarabu. Ikiwa utaomba kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu ndani ya swala, basi isiwe kwa sauti, iwe ni adduaul qalbi, dua ya kimoyo, omba kimoyo, lakini usizungumze ndani ya swala kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu kwa kisingizio kwamba ni dua. La, iwe ni dua kwa lugha unaotaka wewe pia katika swala, lakini isiwe ni kwa sauti, iwe ni ndani ya moyo wako na itakubaliwa, kwa sababu si sharti kuomba dua kwa sauti. Dua yaweza kuwa ni kwa moyo, dua yaweza kuwa ni kwa maneno, yote inakubalika. Lakini katika swala kwa maneno ikiwa si Kiarabu haikubaliki, kwa sababu itakuwa ni kalamun ajnabi, yani ni maneno ambayo hayahusiani na swala. Naam. Marhaba.
Katika hadithi imetuambia kwamba tasbihi kwa wanaume na tasbihi kwa wanawake. Kwa nini zikatumika kwa wanawake?
Tayib, hadithi imekuja kutuambia kwamba mmoja wenu akipatikana na jambo katika swala, mwanamume alete subhanallah, mwanamke alete tasfiq. Tasfiq ni kujipiga kwenye mkono wa kushoto kwa mkono wa kulia au kwa vidole viwili. Sasa kwa nini mwanamume aambiwe tasbih na mwanamke aambiwe tasfiq, asilete tasbih katika swala? Hii ni kumaanisha kwamba mwanamke katika ibada hatakiwi mambo ya kuinua sauti. Ndio maana hata wanawake wakiswalishana wao kwa wao, mwanamke anaweza kuwa imamu na imamu wao watasimama kati yao, lakini si mbele yao. Tamam. Na atakaposoma Fatiha mathalan, atasoma kiasi cha kujisikizisha yeye na waliosimama karibu na yeye tu. Yote ni kwa sababu ya kuhifadhiwa mwanamke asikose kipimo katika sauti. Wanawake mara nyingi sana wanaweza wakatoka katika kujimiliki. Sauti ya ibada yaweza ikabadilika ikawa ni sauti nyingine ambayo italeta mashaka.
Ndio ukaambiwa hata tuliposoma babul adhan, mwanamke kwake si sunna kuadhini. Iqama anaweza akakimu, kwa sababu iqama ni waliokusudiwa ni pale pale walioko msikitini, tena kwa wanawake wenzake, sio kukimu kwa ajili ya wanaume. Utaona mifano mingi sana katika Uislamu mwanamke hajapewa nafasi katika masala ya sauti. Hata katika kuzungumza pia na wanaume aliambiwa kwamba wala takhdha'na bilqawl, musizungumze maneno ya kuvutia, yani musilegeze sauti katika kuzungumza. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, bali wakaambiwa wazungumzeni maneno ya sawa, waqulna qawlan ma'rufa, zungumzeni maneno mazuri ya sawa ya kisheria. Yote haya ni kudhibitiwa mwanamke asitoke katika step akaingia katika mambo mengine. Kwa hiyo katika swala, lau mwanamume atapatikana na jambo, sual ni kwamba mwanamke kwanza huswali jamaa, ndio anaswali jamaa, wanaume wa kwanza baada ya imam, watu wazima, kisha watoto, kisha ndio wanawake. Na utaona Uislamu ulivyopanga nidhamu, watu wazima wanawekwa baada ya imam, watoto ndo wanakuwa ni baada ya watu wazima, kisha ndio wanawake, kwa sababu kusipatikane hata kule kuangaliana, wanawake kuangalia wanaume, wawe watapingwa na watoto ambao wamesimamishwa katikati ya wanaume watu wazima na wao. Yote kwa sababu ya kuhifadhiwa mwanamke. Sasa taban, lau imam amesahau kitu katika swala au kukapatikana jambo katika swala, wanaume wakawa hawakujua ama hawakushtukia, ina maana wanawake hawaruhusiwi kutanabaisha? Wanaruhusiwa, lakini wafanyeje? Ukinambia mathalan au ukisema watoe sauti, tayib, kwanza katika nidhamu ya kusimama wao wako mwisho kule, sauti hiyo itakuwa ni sauti kiasi gani cha kuweza mpaka pengine kumtanabaisha imamu? Bila shaka itakuwa ni sauti imetoka kwenye nidhamu, hata kama ni tasbih. Na kama hakuna wanaume, ni wanawake tu wameswalishwa na mwanamume, yawezekana pia kuswalishwa wanaume, mwanamume kumswalisha, kuwaswalisha wanawake. Sasa wakipata jambo katika swala, kadhalika hata kama wako karibu na imam, wameambiwa wasiseme subhanallah, kuonyesha kwamba sauti ya mwanamke ni haraka sana kumuathiri mwanamume, tofauti na mwanamume kuzungumza sauti yake kawaida na ikawa si rahisi. Ndo wanawake wakaambiwa walete tasfiq, kwa sababu hii haibainishi kuwa ni mume wala mke, hutojua. Japo katika mawazo utajua alopiga makofi ni nani, ni mwanamke, lakini ni yupi? Makofi hayo yana sauti gani? Huwezi kumtamani mtu wala kumwaza mtu, hatokutoa katika fikra ya swala. Ndo tukaambiwa mwanamke akipatikana na jambo kwenye swala apige makofi. Umekuja kubisha kwa watu na wenyewe wanaswali, pengine alioko nyumbani ni mwanamke, basi mwanamke atafanya tasfik. Ikiwa wewe ni mtu umesoma, utajua hapa nimesikia sauti ya makofi, kumaanisha huyu mtu anaswali. Kama ni mwanamume utatoa subhanallah ili mtu afahamu kwamba mimi niko kwenye swala, lakini mwanamke haruhusiwi kutoa sauti. Tayib, itakuja masala ikiwa sauti tu hata katika kukumbusha kitu katika swala haruhusiwi, je, ataruhusiwa kuimba? Ataruhusiwa kuzungumza tu ovyo barabarani? Atatoa adhkari kwa sauti mpaka kutamanika? Atasoma Qur'ani kwa sauti ya kutamanika? Tayib, sasa ndo asisome Qur'ani? Anaruhusiwa kusoma Qur'ani, lakini Qur'ani haitokupeleka kwenye sauti ya shahwa, kwa sababu hii kalamu Allah. Unaweza ukamsikiza mwanamke akisoma Qur'an, lakini kishatoka katika kalamu Allah ikaingia katika masala mengine ya qasaid au anashid, wabaki wao kwa wao wasikizane, watakupeleka kwingine. Ndo wakaambiwa hata wakifanya sherehe zao sauti zao ziwe ndani kwa ndani, kwenye maholi ziwe ndani kwa ndani, sio holi kuna lunch ya wanaume na tabaka ya juu kuna lunch ya wanawake. Wanaume wamemakinika, hawana habari, wamemaliza kusoma Qur'ani khalas, wanaendelea kula. Utasikia huku juu kukiimbwa sauti ya qasaid na anashid, wanawake makelele ya kuimba. Hadha ghairu jais, haifai hata kama ni kwenye harusi.
Lakini Mtume amesema harusi watu washerekee, waimbe, hata wanawake pia waimbe. Ndio waimbe, lakini sio waimbe kukiweko wanaume, wala sio kuimba holi ambalo tayari kuna wanaume chini na wao wako juu, sauti ikawa inasikika. Waimbe sehemu yao peke yao wakati wao. Tukipeleka mambo kwa nidhamu yatakuwa sawa, lakini tunakosea nidhamu, ndio mambo yanakuwa mabaya. Wallahu a'lam. Swali lako Sheikh ni swali zuri na lilikuwa na maelezo marefu zaidi, tumependa kugusia. Marhaba.
Ni kwamba wakati mtu anaswali kupita mbele yake unakata swala. Lakini mimi vile ninavyoona mtu akipita mbele ya mtu kama amekata ile swala, yule mtu kama amepiga raka mbili bado mbili, huwa sioni akikata tena mwanzo, kwa sababu swala imekatwa. Hapo huwa hii kukatwa inamaanisha nini?
Labda swala lako kulingana nilivyofahamu ni kwamba mtu akiwa anaswali na mwingine amekuja kupita mbele yake
Kata swala.
amekata swala. Sasa huwa amekata vipi swala?
Huyu anayeswali tena huwa aanze tena ile swala kwa sababu imekatwa, ama hii kukatwa hapo inaeleka vipi kilugha ama kisheria?
Tayeb. Tayeb. Swala zuri sana, lakini mara nyingine huwa sual nalipeleka mbele. Unajua, baada ya hadithi tatu peke yake tunaingia katika mlango wa kueleza kizuizi cha mwenye kuswali. Yaani mtu akiswali sehemu ambayo hakuna ukuta wala hakuna kama hivi, anatakiwa aweke kitu gani mbele yake, kitu hicho kiwe na urefu kiasi gani, masafa baina yake na kile kitu ni masafa gani, ni masafa gani ambayo mtu akipita mbele yako atakuharibia swala, na ni masafa gani ambayo mtu akipita hakuharibii swala. Kuna maelezo mengi sana kuhusu swala lako hili, lakini kwa ufupi, japo tutakuja kusoma hadithi ya sutra katika swala, ni kwamba haifai kupita mtu mbele ya mtu anayeswali. Ikiwa kosa, ikiwa mtu ameswali bila kuelekea kitu akawa hakuweka sutra, yeye pia atakuwa amesababisha. Ilikuwaje wewe ukajiswalia na unajua watu watapita, ukaswali tu mahali ambapo watu wanaweza wakapita? Japo hiyo pia haitokupa udhuru wa kutomzuia anayepita mbele yako. Nyosha mkono kiasi ambacho kwamba huyu amepita na mimi, amepita hapa na mimi, ina maana mkono wangu nikinyosha nitampata, si ndio? Mzuie asipite. Bali hadithi inatuambia hata kama atapigana na wewe, pigana naye na uko kwenye swala. Yaani hataki tu, anataka kupita, mzuie, mshike shati vizuri asikuponyoke, hakikisha amerudi. Hizo haraka utasamehewa kwa sababu unampinga mtu kukuharibia swala asikuharibie swala. Sawa, iko hadithi imesema hata kama ni kuzozana naye, zozana naye. Tayib, amepita. Kukata swala ni kukuharibia khushu ya swala na kukuharibia thawabu ya swala. Lakini swala kuwa umeswali bado iko, lakini umekosa mambo mengi sana katika swala. Kwa ufupi, lakini insha Allah tutakapokuja kusoma ahadith inayozungumzia masala ya sutratul musalli, tutajua mengi sana, madhambi ya mtu kupita mbele ya mwenye kuswali na kiwango kinachotakiwa uweke sutra ni kiwango gani, na kile utakachoweka ni urefu wake ni kiwango gani. Yote haya insha Allah tutakuja kuyazungumza, wallahu a'lam. Naona dakika zimemalizika. Insha Allah taala, kila Jumanne baada al-maghrib tutakuwa na darsa letu hili la hadith. Tuwe pamoja tufaidike katika masaili ya